Habari za saizi?
Habari za saizi ni njema kabisa.
Kwema kabisa.
Naam, ni salama.
Hapa SAUT mnaendeleaje?
Chuo Kikuu cha SAUT tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri.
Kwa majina?
Jina langu naitwa Medad Wilfred Kushilingwa, ni afisa uhusiano Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania, Campus Kuu Mwanza.
Okay, shukran. Tumeshuhudia kuna matukio mengi sana ya kuzama maji, ikiwemo matukio karibia matatu kutoka chuo hiki cha SAUT. Tumepoteza baadhi ya wanafunzi. Kwa upande wako wewe, ili tatizo ni kubwa kiasi gani kwa hapa?
Ni kwanza ni kwamba ni kweli kwamba tumepoteza, jumuiya ya SAUT imepoteza wanafunzi wake wapendwa kabisa ambao walikuwa katika programu mbalimbali kutokana na changamoto ya kuzama katika maji hususan katika Ziwa Victoria. Ni lazima tutambue kwamba mwandishi, chuo chetu kiko katika upande wa kanda ya ziwa na kimsingi kiko pembezoni kabisa mwa Ziwa Victoria. Kwa hiyo mara nyingi tunapopokea wanafunzi vijana wanapokuwa katika shughuli za mapumziko, kimsingi wanapenda kwenda kupumzika katika fukwe na upepo mzuri uliopo katikati ya Ziwa Victoria. Sasa katika mazingira hayo ndipo sasa changamoto wakati mwingine Mwenyezi Mungu ametupa nafasi hiyo kuwa na ziwa vizuri kabisa, lakini kwa namna moja ama nyingine limegeuka ama pengine imegeuka kuwa ni uchungu kwa baadhi ya wanafunzi wetu kutokana na kwamba wamepoteza maisha kutoka katika uhalisia na uzuri wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo wakati mwingine pamoja na uzuri wake na fukwe zake nzuri, pale inapotokea kwamba mwenzenu wamezama, hakika inakuwa ni uchungu tena.
Labda kwa kukukatisha, chuo umesema kinapokea wanafunzi kutoka sehemu tofauti tofauti, ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania.
Naam, ndio. Naam,
Kuzama maji tayari imekuwa ni tatizo la kidunia.
ndio,
Takribani watu 236,000 kila mwaka wanapatwa na shida hii.
ndio, ndio,
Kwa upande wenu, ili kuzuia hii shida isiendelee kutokea hapa, mnafanya nini?
ndio. Katika misingi hiyo basi, tunapopokea wanafunzi kama nilivyoeleza hapo awali kwamba wanapotoka katika mazingira tofauti tofauti, cha kwanza kabisa ni lazima tunawapitisha katika mtazamo ambao ni lazima wafahamu mazingira waliokuja sasa, ambao watakaa miaka yao mitatu, miaka yao minne, miaka yao miwili ama miaka yao mitano, ni lazima tuhakikishe kwamba wamekaa katika mazingira ambayo ni salama. Sasa chuo kina mipango kadhaa ambayo kinahakikisha kwamba kutokana na mazingira hayo, mikakati ya kuhakikisha kwamba vijana hawaendelei kuzama katika maji hususan katika Ziwa Victoria. Jambo la kwanza kabisa, tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na serikali, kwa maana ya kwamba kila wanafunzi wanapoingia mwaka wa kwanza, na hata tumekuwa na elimu endelevu. Cha kwanza tunafanya kwenye kipindi ambacho tunakiita ni kipindi cha orientation, kwa mafunzo ya awali wakati wanaingia chuoni.
Mafunzo ya awali
Katika hali hiyo huwa tunaalika wadau wote muhimu ambao wanahusika na mambo ya uokozi na elimu husika. Tunalo jeshi la zimamoto na uokoaji hususan katika mkoa wa Mwanza. Hawa ni wadau wetu muhimu sana ambao tunawaalika. Lakini tunalo jeshi la wananchi kupitia kikosi chake cha wanamaji, nao pia huwa ni wadau wetu muhimu sana, tunawaalika. Pamoja sasa na watu walio na elimu. Tunacho chuo cha karibu kabisa, uzuri hapa sisi tuko tuna chuo cha uvuvi cha Fisheries Nyegezi.
cha fisheries.
Hii ni sehemu ya taasisi ambayo tuna ushirikiano nao vizuri. Kwa hiyo tunapokuja katika yale mafunzo ya awali, tunahakikisha kwamba tunawaalika hawa wadau wote muhimu. Wanakuja wanatoa mafunzo na semina elekezi kwa hawa vijana kwamba unapokuwa unakwenda aidha kwa ajili ya shughuli ya kukaa na kuogelea katika fukwe za Ziwa Victoria, ni nini ufanye.